Historia inaandikwa tena. Tangu kuanzishwa kwa machimbo haya ya Mererani mwaka 1986 haijapata kutokewa kupatikana kwa madini au vipande vya Tanzanite vyenye uzito na ukubwa namna hii. Akiwa na watendaji wakuu wa Wizara ya Madini, waziri mwenye dhamana Doto Biteko anafika hapa kushuhudia na kutangazia umma kwamba sasa Mererani mambo ni moto.
Leo Laizer amechimba kwa muda mrefu, amepata mawe makubwa kwenye rekodi toka uchimbaji wa Tanzanite tumetokea, hajawahi kutokea. Ametukusanya wote hapa, we all tunaona wote tuna fahari kubwa kwa sababu ya kazi ya mtu mmoja Mtanzania, na tunapeleka message kwa watu wengine kwamba wachimbaji wadogo, serikali hii ni yenu.
Nao baadhi ya wafanyabiashara wa kada hii ya madini wamekuwa na mawili matatu ya kuzungumzia jambo hili la kupatikana kwa madini ambayo hayajapata kushuhudiwa tangu kuanza kwa machimbo haya ya Mererani.
Sijawahi kupata jiwe ya design hiyo. Niliona nikapiga simu na wako watu wa serikali kawaida Shimoni wakaona wakaleta yote huku, wakaja wakapiga mahesabu, ndio leo tukaitwa kwa ajili ya kutekelezwa yale yaliyoangaliwa na wataalamu.
Mawe ambaye yalikuwa yanatoka mengi si yalikuwa yanatoroshwa, lakini kwa sasa hamna linalotoroshwa, lazima lipitie kwenye geti na linaonekana, na inasaidia kodi, ambayo kodi ndio inatujengea barabara, hospitali, shule na kadhalika. Kwa kweli sisi tumefurahi.
Unyeti, umaarufu na ukubwa wa jambo hili umemlazimu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kupiga simu wakati wa tukio la mauziano ya madini haya.
Nashukuru sana gavana na Wizara ya Fedha pamoja na serikali chini ya uongozi wako Mheshimiwa Waziri kuamua kuinunua.
Pengine ni kutokana na uamuzi uliofikiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli la kuamua kuzungushia uzio katika eneo lote hili la machimbo ya Mererani. Tunashuhudia sasa kiwango cha madini ambacho hakijapata kushuhudiwa kikionekana kwa sasa. Hapa ni Mererani na mimi ni Doto Kadoshi, ATV saa 1.